Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno maalum linalokuja kwa wakati ulioamriwa na mimi Pastor Myamba kwa ajili yako. Roho Mtakatifu amenisemesha kwa habari ya mstari huu katika kitabu cha Zaburi ya 144 mstari wa 13. Biblia inasema, ghala zenu na zijae zenye akiba za jinsi zote, kondoo zenu na wazae elfu kwa makundi elfu mashambani mwenu. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya ghala zenu na zijae zenye akiba. Neno akiba inamaanisha ya kwamba kuwe kuna wingi wa unachokipokea kuliko unachokitumia. Kwa hiyo ukiwa na wingi wa unachokipokea alafu matumizi madogo, basi hapo itatokea kitu kinaitwa akiba. Hasa anasema ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote, kwamba kuwe kuna matumizi madogo kuliko wingi wa vitu vinavyoingia. Sasa Biblia inapoeleza kwa habari ya utele, haimaanishi ya kwamba ujibane. Kama unajibana alafu unapata akiba, hilo sio neno hili linalotajwa hapa. Linalotajwa hapa ni kwamba utoshelevu, kwamba nina uwezo wa kula kilo moja ya unga, basi zinakuja kilo 10. Haimaanishi ya kwamba na uwezo wa kula kilo moja nile robo ili inayobakia ni hifadhi. Haimaanishi hivyo kwa hapa. Kinachomaanisha hapa ni kwamba kinachoingia kinakuwa kina wingi wake kuliko kile unachokitumia. Na ndio upako wa kuinuliwa, upako wa kutajirishwa, unatokana na vile ambavyo katika mfumo wako wa kawaida fedha inayoingia, mali zinazoingia, mazao yanayoingia yanakuwa ni mengi kuliko uwezo wa matumizi yako kwa mwezi ama kwa mwaka. Kwa hiyo hizo ndio maana ya ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote. Halafu anasema kondoo zetu na wazae elfu na maelfu kwa makundi yake. Sasa tunaona mazao ama kondoo wanapoongezeka, wanapozaa, anaongelea kwa habari ya kuzaa elfu na makundi elfu mashambani mwetu, kwamba kuwe kuna uzalishaji unaoendelea mahali popote ambapo unafanyia kazi. Na hii ni lazima mtu mmoja aelewe ya kwamba hakuna biashara isiyolipa. Kila biashara kama imebarikiwa ina uwezo wa kuleta fedha kuliko matumizi yako. Kila aina ya kazi ambayo umeweza kubarikiwa inaweza ikawa ina fedha nyingi na matunda mengi, mshahara wake ukaweza kukusaidia wewe na ikabaki, ukajikuta tu ya kwamba matumizi pasipo kujibana yamekuwa ni madogo kuliko wingi wa baraka zinazoachiliwa kwako. Maombi yangu maalum kabisa kwako wakati huu, Bwana aachilie baraka kwako. Bwana aachilie ghala zako na zijae zenye akiba ya jinsi zote. Ni maombi yangu wakati huu, kondoo zako na wazae elfu kwa makundi elfu mashambani mwako, kukawe kuna kuzaa mahali unapofanya biashara yako, chochote unachokifanya ninakitamkia kuzaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nataka niombe. Baba, asante kwa ajili ya neno maalum kabisa kwa ajili ya wakati ulioamriwa. Ninakushukuru kwa sababu wakati ulioamriwa umelenga kumwinua mtu mmoja na kumsababisha lile neno likapata kutimia kwake. Roho Mtakatifu, asante kwa maana mtoto wako huyu neno hili linaenda kutimia kwake leo. Ninaongea na yule mtu ambaye Mungu aliye hai hajawahi kuwa na akiba kwenye maisha yake, kwa maana kila kinachoingia hakitoshi, Roho Mtakatifu, ninauliza mafuta ya kuweza utoshelevu, hata akiba kuweka ya aina za kila aina ya vitu vyote. E Mungu liye hai, akiba ya fedha, akiba ya chakula, akiba ya mashamba, akiba ya kila aina, akiba ya vitu anavyovifanya vikawe na akiba, vikawe na surplus katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Akiba za jinsi zote zikatokee kwenye maisha ya mtoto wako huyu, Mungu liye hai. Hata nyumbani kwake mafriji yake yakajae kwa akiba. Roho Mtakatifu, stoo zake mtoto wako zikajae kwa akiba ya kila aina. E Mungu liye hai, Roho Bwana, ninaomba neema yako ikashuke wakati katika jina la Yesu. Rikatora bariando rabobusaya riashatarabakuria rieterebozaya mandora babosa riashatarabakuria. Ninaomba uwepo wako ushuke, ushuke kwa nguvu isiyo ya kawaida, isiyopimika kwa jina la Yesu. Mtoto wako huyu akaone neema. Rikatorea rieshetereboriando kala marianda, akatembee kwenye neema isiyo ya kawaida, akatembee kwenye ujazo usio wa kawaida ambao we Mungu unauthibitisha ndani ya maisha yake, ukayageuze maisha yake kwa namna ambayo haijawahi onekana hapo kwanza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa neema yako. Riaseterebokoria parabakoria nderekosika riasheterebosaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ukamuinue, ukamshangaze, ukamfute machozi yake, ukampe neema mahali alipokuwa aking'ang'ana, ukamfungulia milango mahali ambapo milango ilifungwa, katika jina la Yesu. Ukamuinulia watu watakaoleta baraka, hata kuwepo na ziada, kuwepo na akiba ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, asante kwa ajili ya neno lako uliloliachilia maalum kwa wakati ulioamriwa. Ninajua mtoto wako mmoja uliyemkusudia alisikia hili neno. Roho Bwana, unaenda kumfungua na kumweka huru, unayageuza maisha yake kabisa. Neno hili linaenda kuyageuza maisha yake, hata rudi alikotoka, kwenye hali ya uhafifu, kwenye hali ya kushindwa, kwenye hali ya ukata, kwenye hali ya dhiki, hata rudi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi wewe umebarikiwa kwa neno hili maalum lililokuja kwako kwa wakati ulioamriwa. Unaweza ukashika sadaka yako njema ukaiachilia kujiambatanisha na neno hili la wakati ulioamriwa. Basi unaweza ukaiachilia sadaka yako njema kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.